Muite Jacqueline Wolper, mama yake na P. Moja kati ya story ambayo hataweza kuisahau kwenye maisha yake basi ni moment ya yeye kukutana na jamaa ambaye anaitwa Rich Mitindo. Lakini baraka ambayo Mwenyezi Mungu amempatia kwenye maisha yake ya kumpata mwanaye huyu hapa tunamuitaga P ni kitu ambacho kinamfurahisha sana Jacqueline Wolper. Hasa leo pia kuna ujumbe ambao ameuandika Jacqueline Wolper, lakini pia hili hapa linaweza kuwa fundisho kwenu nyinyi hapo ambao mmekuwa na dream muda mrefu ya kupata mtoto lakini vitu vimekuwa haviendi. Mimi nakumbuka kuna time Jacqueline Wolper aliandika kupitia mitandao hizi hapa za kijamii akasema kwamba kwa yule mwanaume ambaye atajitokeza au ambaye ataweza kumpatia mtoto basi atakuwa na zawadi yake ya kudumu. Zilitumwaga message kipindi hicho kupitia Instagram ya Jacqueline Wolper pale kwenye comment. Wauni, niliona comment zenu bwana, mabro kwa mtaani kutoka mikoani mlituma sana message. Alafu kwa nini kuna hii kasumba hizi? Yaani inaonekanaga kama wanaume kutoka mikoani ndo wanaweza sana hizi mambo yani, kwa sababu hata siku ile nilivyocheck kwenye zile comment pale niliona comment mingi sana kutoka mikoa. Yaani wanaume wa mikoa wanaona kama wanaume ambao wako da hapa kazi haziendi kabisa. So mabrother kama walikuwa wamemind sana yani kwamba mtupe hiyo kazi Jack. Naona kama kuna vitu vinafeli eh. Hivyo ni kama tu ambavyo inatokea kwa dada yangu Wema Sepetu. Yaani hivyo yeye pia huwa anaona kwa upande wake kuna wauni pale ambapo Wema anakuja na zile stori zake za mtoto huwa mnaandika sana kwamba hapo Dar es Salaam wanaume wamefeli, hasa ngoja. Haya bwana, sawa, inawezekana pia. Lakini Rich Mitindo ni brazameni tu ambaye yuko zake mjini mjini hapo Dar es Salaam na misheni zake zingine anazipigiaga China. Enzi hizo anakutana na Jacqueline Wolper. Mapenzi yakaanza bwana. Wameenda walikuwa na mahusiano, baadaye wakaja wakaachana, lakini tena wakaja kurudiana. Hasa hapa pia na Jacqueline Wolper baada ya kuzungumza alichokizungumza, shangazi yetu huyo hapa anaitwa Aunty Ezekiel amemkumbusha pia Jacqueline Wolper kipindi hiko wanaachana wanarudiana tena, na ndio hiyo time ambapo Harmonize nafikiri alikuwa analalamika kwamba alikuwa anapigwa matukio. Jacqueline Wolper alikuwaga na brother wake huko China ambaye alikuwa anamwaminia. Hasa baadaye tukagundua kumbe ndo Mitindo Rich, afu ndo huyu ambaye amempa mtoto Wolper. Unafikiri kwa nini dada zetu hawa celebrity wanalalamika sana juu ya ujauzito? Yaani mambo ya ujauzito kwao imekuwa mchongo kinoma. Yaani ni kitu ambacho kwao sasa hivi hawa celebrity bwana akipata ujauzito ni kama bahati. Yaani ujauzito unatafutwa au nyie, hatari sana. Sema hii story bwana imenifurahisha sana. So okay, so far good. Ngoja nikurudishe kwenye story ya Jacqueline Wolper hapa kwenye ujumbe ambao ameandika leo, lakini pia nitakupitisha kwenye kitu ambacho amezungumza Jacqueline Wolper, lakini nitakurudisha pia kwenye story nyingine ambapo utafahamu machache juu ya mtoto wake huyu hapa ambaye sasa hivi ni miongoni kati ya wale watoto ambao ni janja au vipi tunaita, kati ya wale majanja ambao wanasumbua sana hapa town. So mtoto wa Jacqueline Wolper yuko hapo na anaweza kana akawa anashika nambari 1 sasa hivi eti au Chibu pale na nirani wake pale nani na CJR lakini akakajamaa akakabwana makofia aka wanakapigisha mizura mingi kepu mingi, mamake anamuitaga Mr. Kepu, nafikiri babake anapenda sana kukavarisha kofia au vipi? Jacqueline Wolper anasema mapacha wangu wapole kama nyuso zao, asante Mungu kwa zawadi hii kubwa. Rich Mitindo na Mitindo JR ambaye ndio mtoto wao, kuwa mkubwa mwanangu, na Mungu atupe uhai na afya, nikusimamie mengi mazuri ya kujifunza, nikusimulie mengi mazuri ya kujifunza kwa baba yako na jinsi alivyobadili maisha yangu. Huyo hapo mwite Jacqueline Wolper. Hapa down anaitwaga Aunty Ezekiel, amecomment cha kwake, mimi napita nacho kama ifuatavyo pia. Anachokizungumza anti huyu hapa. Sasa Aunty Ezekiel baada ya Jacqueline Wolper kuandika alichokiandika hapa down, yeye anasema Aunty Ezekiel bwana anasema sema usisahau kumwambia kama mlianza mkaachana alafu mkaanza tena. Akaja pii sasa ndio kuachana kumekuwa basi tena. He bwana, unajua tena marafiki hawa wanajuana kipindi hiko. Alafu hiyo time Jacqueline Wolper na Wema Sepetu wana drop sana China. Kumbe walikuwaga na mambo zao bwana. Hatari sana hiyo hapo. Sema nini? Mimi sina baya kabisa na hiki kitu ambacho amezungumza Jacqueline Wolper. Mimi nimeenjoy pia. Kama una vibe na uenjoy pia kuona Jacqueline Wolper yuko vizuri na mwanae, basi mimi nafurahi sana. Hasa huyu kijana wake bwana Jacqueline Wolper ni mtoto ambaye sasa hivi hapa katikati nimeona anashindanishwa sana na yule mtoto wa Vincent Kigosi yule. Sasa hivi simuonagi tena kwenye mitandao hizi hapa za kijamii mara chache sana. Hasa kaka toto sasa hivi naona ndo kama Chukua jina hivi saa. Yaani ukizaliwa mamako star, we mwenyewe star, babako star. Sasa utakuwa unamaanisha nini? Endelea kuitizama Hot Chamber. Nyumbani kwetu TZA, hapa kwenye Royal Tour yetu, wananiita Gasamba kazini wako. Next time I will be back here.